Ngoja nikupe kipande kimoja cha Wazigua wenzangu hao hao. Nimetembea nchi nzima na nchi zote, hakuna mahali ambapo nimeteswa na kuchezewa na wachawi, ni mkoani kwangu tu. Mkoani kwangu tu. Wameniangusha na gari mara mbili kwa kunijulisha, ili basi usipande, hufiki. Nikaambia nafika na niko na Yesu nafika. Nikapanda ile basi, haikufika hata kilomita 10. Dereva aliruka alichokiona mbele, tukaachiwa basi. Nikaomba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikapiga kelele, mweleka chini, pap. Binadamu walikufa, binadamu walivunjika. Muulize mwenye kampuni ya mabasi ya Hajiz atakwambia. Sasa wanakuja wanatoa taarifa sasa, jamani, tena waliposikia ile basi imedondoka, wakaenda kwa mchungaji mwenyeji. Tulimwambia kijana wako asituchezee, kachukue maiti yako. Wanapanda kwenye basi, wanachukua gari ya kukodi, wanakuja pale nilipo, wananikuta mimi mzima, tena naongoza sala ya toba watu watano. Nikamwambia mchungaji, hii ajali imekupatia matokeo washirika wapya watano hao. Kwa hiyo sio mchezo. Na kwenda kuhubiri sehemu nyingine, wakatuita kikao sasa. Wakaja kwa mchungaji mwenyeji, tunabadilisha. Kwanza alifuata mtendaji, akaambia badilisha kibali cha wale jamaa. Sasa wanaogopewa wale wazee, handeni hiyo. Wakafuatwa mpaka mtendaji akabadilisha, wakakubali, wakaondoka na kibali kipya, sisi hatujui, mpaka kwa mchungaji mwenyeji. Mchungaji, badilisha kibali, muda wa mkutano utafanyika kuanzia saa 6 mpaka saa 10, badala ya saa 10 mpaka saa 12. Tunaongezewa masaa saa 6 mpaka saa 10. Tunataka tulete vijiji kama vinne vifike hapa. Sisi kwetu tukaona muujiza, Mungu katufungulia mlango. Hasa kama vijiji vingine vyaletwa, sisi hatukuvifikia, tunaletewa na serikali, kuna ubaya gani? Issue ni muda, tukama tunabadilisha na mchungaji mwenyeji. Njoni. Hii mchana hii, usiku saa 3, mbiu sasa ikatushtua mbiu. La mgambo likilia kuna jambo. Wananchi wote, mbiu hii inayosikika inapigwa kwenye vijiji vingine vitatu, jumla vitakuwa vinne. Kesho wote mkusanyike saa 4 kamili kwenye uwanja wa mpira, muje muone mtu akifa hadharani. Ha? Yamekuwa hayo. Kuna mtu anatukana wazee, anawaita mamende. Njooni muone mtu akifa hadharani. Vijana wakanifuata, mzee, hiyo mbiu unaisikia? Kama nimeisikia. Sasa inakuwaje? Hakuna inakuwaje? Hiyo mechi imepangwa. Siku zote tunaingia uwanjani bila timu ya upinzani. Sasa kesho mpira unawekwa kati. Napenda hizo mechi. Na ukitaka muone Yesu kwenye maisha yako, muandalie dabi. Zinaitwa dabi. Hizo ni dabi. Yaani zile mechi kali unampelekea live digital Yesu na shetani, mpira unawekwa kati kama Egypt. So nakumbuka mechi ya Egypt, Misri, kati ya Mungu na shetani. Captain wa shetani Farao, wa Mungu Musa. Mechi ikawekwa pale. Fuatilia matokeo. Timu ya shetani ipigwa bao 10 bila. Farao akasalenda. Chezea kamanda manyota wewe. Yesu anapendaga hizo hizo mechi. Ukitaka muone Yesu kwenye utumishi na kwenye maisha ya mshirika aliyeokoka, muandalie Yesu mechi. Dabi ya wapinzani wa kukata na shoka. Ikapangwa dabi mwanangu kesho. Tukaambia vijana kesho saa 4. Vijana wangu wakaniambia mchungaji, sisi sio kesho saa 4, hatulali nyumbani, twenda lala uwanjani. Vijana wakaingia uwanjani, ni mkesha wa maombi, unazua goli mpaka goli, kona mpaka kona, usiku ule mpaka asubuhi. Vyombo tukafunga saa 2. Ngoma ikapigwa. Sikilizeni jamani, binadamu kwenye mikutano kama hii hawafiki. Watangaziwe, njoni muone mtu anavyokufa. Hapatoshi hapa. Hapa hapatoshi, Babati pita na gari. Njoni muone mtu anavyokufa. Hapa hapata tosha.
Binadamu walishona, walijaa. Saa 5 kamili uwanja umefurika, waganga 7 wote wakaingia uwanjani na mwenyekiti wao, wakaweka vifaa vyao. Saa 5:30 hiyo wakatumwa wazee, nendeni kwa mchungaji mwenyeji, mbona mhubiri haji, uwanja umefurika. Vijana wako kule wanapiga pambio. Hizi mechi nazipendaga sana. Tukafuatwa na wazee, mchungaji mwenyeji na mhubiri, muda unaenda, hatuwaoni. Njoni. Yani wachungaji muitwe, yani mhubiri uitiwe, watu wamejaa, yani wenyewe wanakuita. Jamani, hiyo si furaha hiyo? Napendaga hizo mechi mimi bwana. Tukachukuliwa pale na wale wazee, kabila langu. Sasa tunakwenda tunaongea kinyumbani. Nikawauliza, hawa wazee wenyewe watakao nishughulikia uwanjani wapo au wanafanyia shughuli zao nyumbani? Ah, wako uwanjani. Wakaniambia wapo uwanjani pale pembeni wamekaa. Nikaambia nipitisheni kwanza kwao nikawasalimie, nina mazungumzo nao. Nikaenda mpaka pale. Unajua jamani, hivi vitu tunaongea hapa, nchi ni hii hii ya Tanzania hii. Halafu miaka ile hivi vijisimusimu vyetu havipo, tungeweka vikumbukumbu bwana vya mambo haya. Sasa tunafika pale, wazee wameweka tunguli, wamevaa manguo yao, mashati meusi na mekundu, maushanga ushanga wamejipaka pale, madawa dawa, pananuka uchawi mtupu, vitu vinachomwa vinanuka pale. Yaani ile eneo ukifika tu unasikia. Sasa mimi ni mzoefu, nimezaliwa humo. Tunguli nazijua, mama alikuwa na mkoba wake, baba alikuwa na mkoba wake. Nimezaliwa katikati. Sisi watoto wa Kizigua, ukimuuliza Mzigua yote hapa anajua Kizigua. Sisi tunasema jina langu la utoto, yani sisi tunasema zina dangu dolungo. Mtoto akizigua akizaliwa anawekwa kwenye ungo, anatolewa nje mara saba na kuingizwa ndani, anajulishwa usafiri wetu wa kutokea humu ndani ni ungo na wa kurudia ni huu, ndio anapewa jina. Sasa mimi nimezaliwa na magwiji, nasikia yani ile harufu tu kanajua kabisa hii ni tunguli gani na tunguli gani iliyochomwa hapa, najua. Nikafika tu pale, sina wasiwasi. Nikawasalimia wazee kwa kabila langu, wakaitikia. Nikajitambulisha. Sisi kuna namna ya kujitambulisha, unataja jina lako, la baba yako na la ukoo. Sisi wazee tuna koo zetu. Nikataja, wakasema sawa, wakaitikia, hey, Nchindedi ni Mzigula. Yani sasa hapo ni tiki, sawa kabisa, 100% ni Mzigua. Haya, unasemaje? Nikasema hivi, wamekaa kwa pembeni kuna wachungaji wako kwa huku. Nikaambia naenda kule jukwaani. Kwa kinyumbani naongea hivyo. Kama kuna mwanaume naomba afuatane na mimi aje kwenye viti vya wachungaji. Yaani kama kuna mwanaume. Maana yake Sikiliza. Sikiliza hayo maneno. Sikiliza hayo maneno. Wanawake nisikilize. Kama kuna tusi ambalo mwanaume halipendi, umuite mwanamke. Hayo mengine yote wacha kuyataja tu. Wewe kama kakuuzi mwambie, kwani wewe ni mwanaume? Wewe si mwanamke kama mimi tunasikia. Ha! Ha! Yaani mwanaume hapo ni kesi ya jinai mama. Ha! Wale wazee wakasema unasemaje? Wakasema hebu rudia. Wakasema hebu kwevilikize vyedi. Yaani hebu ongea vizuri, rudia. Rudia vizuri nisikie. Nikasema hivi, kama kuna mwanaume hapa aje kwenye viti vya wachungaji ninakokwenda kukaa mimi. Yule mwenyekiti akasimama, wa wachawi, akainama chini, akachukua ardhi, udongo, vumbi lile, akalilamba, alafu akalipitisha shingoni, kwenye shingo yake, akalipiga chini pap. Sikiza, hiyo ni saa 6 kasoro. Akaniambia, kijana, lile jua likizama ukiwa hai sijazaliwa. Nikamjibu, itajulikana kama umedondoka kama embe leo. Leo itajulikana kwamba hujazaliwa, umedondoka kama embe. Nikaenda jukwani, nikamkuta kiongozi wa sifa anaenda kama no, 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 nipe mic.
Kakae. Mechi tayari, dakika tayari, watu washakaa. Timu ya upinzani iko pembeni. Kwa nini tupoteze muda? Hapa hakuna haja ya penalty. Giza inapigwa mapema. Na nampenda Bwana Yesu, timu yetu haijawahi kufungwa wala kutoa draw. Inaongoza kwa magoli na point. Haina shida. Yaani performance more 100%. Mtoto wa Kitanga niliposajiliwa na Kamanda Manyota Yesu, nikamwambia nisajili mwanangu, usajili wa dirisha dogo. Akaniuliza nataka kushambulia au nataka kwenye mabeki katikati au nataka kwenye forward? Nikamwambia nipe namba 10 ya mwenzake Ronaldo na Messi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na tuote tu mtoto wa Kitanga niko hapo, sina wasiwasi. Nikipiga namba 10, namba 7 napiga msengi. 11 Bishop wangu mahali hapa. Mzee Panga akimimina majalo tu naingiza kwa kichwa mwanangu. Haleluya. Sina mashaka. Kiungo wakati mwenyekiti wa umoja anasambaza upendo tu. Mpira ukipigwa na kakati mwanangu, nafinya na tanua majalo. Nyavu za juu tu. Chezea Kamanda Manyota we. Hatujawahi kufungwa wala kutoa draw. Tunaongoza kwa magoli na point tangu Yesu alipoondoka mpaka leo. Nikasimama jukwani, nikahubiri kidogo tu. Nikamwambia leo nataka leo mumuone Yesu live. Nikaita unajua uwanja umeshona. Wanawake ni watu wenye huruma sana. Wanawake Mungu kawabariki huruma. Wakina mama wameshika vichwa namna hii. Oi, wanaongea kinyumbani. Oi, wabanganywe mwanangu. Yaani jamani, mtoto wa watu. Ukaiva vino hivyo nilivyoonga kufa hivi. Yaani ukisikia hivi ndio anataka kufa huyu kijana huyu. Yaani wanalia kabisa machozi ya kina mama. Wanataka nione ninavyokufa, kwamba wanataka nione, yaani niombe msamaha nisife. Nikasema nataka muone Yesu leo. Nikaita anayetaka kuombewa aje hapa mbele. Watu wote, hakuna aliyesogea hata mmoja. Akaja yule mzee. Yule mzee aliyelamba ardhi, mwenyekiti wao, akatoka nyuma. Akaambia nipisheni. Nikaona watu wanachanguka. Yaani mkutano kwa watu wanachanguka, wanaenda pembeni. Mzee anapita. Kavaa koti jeusi. Kaingiza mikono mfukoni. Akaja mpaka pale mbele jukwaani. Naita watu. Akaniambia bwana, kama hawataki kuja mimi si nimekuja. Wewe niombee. Nikamwambia ni sawa mzee, hata Biblia yangu inasema mbinguni kuna furaha kwa mwenye dhambi mmoja. Yaani kama umekuja haina shida. Ngoja niombe. Akaniambia wewe omba tu. Nampa maelekezo sasa, baba, mimi hayo siyataki, wewe omba tu. Nikamwambia haina shida. Nikamwambia Bwana Yesu, mechi ya Egypt, Misri inawekwa hapa. Kapteni wako amekanyaga mpira center. Kapteni wa timu ya upinzani yuko hapa. Mashabiki kama unavyowaona mzee. Baba, nataka ujidhihirishe leo mahali hapa kwa ishara na miujiza. Nikaomba dakika 5 tu hazikufika. Yule mzee alirushwa juu, saizi ya vichwa vya watu, akadondoka chini pap, akageuka akawa mbwa. Sikiliza, binadamu, acha hicho, hii inaongea kwa maneno ni kitu ambacho hakikuaffect, lakini mmojawapo uliyekaa naye hapo ageuke kuwa mbwa. Huyo uliyekaa naye ageuke kuwa mbwa, alafu mbwa lenyewe linakuangalia. Sikiliza, watu walianguka, walilaliana. Hata mimi mwenyewe nilikaa vizuri sasa. Yes, mimi nimecheza taekwondo, mimi nimecheza taekwondo wakati nilikuwa mwana sarakasi na nimecheza taekwondo, najua. Nikasema bwana mwanangu hapa sasa mkao wa kula huu. Hii ngoma kama inakuja lazima nikumbukie kidogo. Zile style lazima nipigie moja wapo hapa. Ili mbwa kama itarukia jukwani shughuli iendelee. Kumbuka yuko chini yule mzee. Watu wakadondoka, lile mbwa likatoka spidi.
Likaondoka, watu wanapiga kelele, jamani mbwa, wanalaliana mieleka. Likatoka sasa linaenda. Sasa ile kelele uwanjani, watu waliobaki majumbani walishangaa sana. Wanatoka wachungulie, mama mmoja atoka na mbwa linakuja kwake, nyumbani kwake. Amesimama mlangoni kwenye nyumba yake, linakuja limeongoza kwenye nyumba yake. Mama akamwambia, jamani mbwa! Mbwa likachoma ndani ya nyumba yake. Uwanja wote ukahama. Watu sio wanakimbilia lile mbwa, wakaja mpaka kwenye ile nyumba, na baba mwenye nyumba yuko uwanjani, naye akaja. Jamani, mke akamwambia, hiyo limeingia humo ndani. Sasa sisi Wazigua nyumba zetu ni za miti, sio za matofali. Nyumba zetu si kabila letu la miti, za miti. Mwenye nyumba akasema, jamani, sasa wale vijana wangu nao wakaja pale wameokoka wale. Kwa jina la Yesu kwamba nyie njoni, njoni, njoni. Si mnatafuta mbwa lenu humo ndani. Ingieni mkalitoe. Mwenye akasema, ozea tutapitaje hapo? Akasema bomoeni huko. Wakachukua mitwangio hilo, miti. Bomoa kwenye kuta. Wanachungulia ndani, mbwa limelala kitandani. Wakalichukua na fito, limekauka. Kumbe lishakufa. Wakaingia mpaka ndani wale vijana, wakalishika hivi, mbwa limekufa, limekauka. Wakalifunga na kamba. Wakaanza kuliburuta. Wakaleta uwanjani tena. Sikiliza, uwanja ulifula mara mbili. Kwa macho yangu, wafanyabiashara anaacha duka lake, anaacha hoteli, anaacha kila, anauza nyanya, anaacha, anazikanyaga mwenyewe, anakimbia kuja kuona kwamba mzee fulani kawa mbwa na kafa. Uwanja ukashona mara mbili. Wakaleta pale chini ya jukwaa. Moyoni nikaambiwa, hapa mchungaji, hii kesi yako ushaua. Na mimi kesi ya mada naijua shida yake. Nikamwambia vijana pande, pande, watu wakapiga ya pande tulione, nikapandishwa pale jukwaani. Kwanza mimi nimesimama jukwaani na mbwa liko hapo limekufa. Mungu akanipa hekima, akasema omba. Watu wamefurika. Nikamwambia Baba, nakusihi uonekane, hii kesi ni mbaya, ingilia kati, hebu ondoa ushahidi huu. Mungu wetu ni mwaminifu mpaka kesho. Sikiza, Yesu namtumikia Yesu ambaye anasikia maombi hata leo. Yule mbwa aliinuka pale jukwani, wapi? Nikasogea nyuma, pap. Kama anakuja kuning'ata hapa lazima apate mateke ya mbavu. Usiombe pigwe teke na mtu muoga. Maana yake anamaliza nguvu zote. Na unajua binadamu ana emergency power. Akifika kwenye tukio ambalo la kutoa maisha yake, kuna kifuko kinafunguka, ujasiri sio kwa kawaida, na nguvu ya ajabu inatoka, hata kama ni mwanamke. Sikiliza, mimi ni mwogeleaji, najua kuokoa watu, lakini unapofundishwa kuwaokoa watu kwenye maji, unafundishwa namna ya kumuokoa mwanamke tofauti na mwanamume. Mwanamke ukitaka kumuokoa kwenye maji, lazima umnyweshe maji mengi, usimtoe. Lazima anywe maji mpaka alegee, ndio mtamtoa. Sio mwanaume. Mwanaume unamkuta yuko hivi, atapata unamwambia, oya mwanangu kauka, mwanangu jikaze, mwanangu, unamshika mkono na kufuata. Mwanamke ukisubutu ukimwambia jikaze, anakuua. Shida yake anakushika hivi, alafu anakuminya chini, yeye anatokeza kichwa juu. Asijue nne minya ndio mwokozi wangu. Hiyo ndio shida ya mwanamke. Atakuua. Sikiliza, nilipoomba pale, yule mbwa akasimama, akaruka tena kule waliko watu, akaanza kukimbia kuelekea nyumbani kwake yule mzee. Mbwa kamili. Watu wakaanza kufukuza tu, mbwa, mbwa. Akafika nyumbani kwake kama hapa, na rafiki yangu anachukua video yuko pale. Yule mbwa akadondoka hapa. Halafu akageuka kama yule mzee. Yuko pale chini, lakini kafa. Mzee wakaja wanashika pale, mzee kafa. Wanashika, mzee amekufa. Wanaingiza ndani, shika huku na kule, tayari. Mimi niko uwanjani, natangaza tu. Sikilizeni, hamuwezi kwenda kumuinda simba na mbwa. Yesu ni simba wa kabila la Yuda. Nyinyi mnaleta mbwa msituni kuwinda simba. Amepigwa kofi. Mbwa yuko chini.
Sikiliza, watu wa imani ambayo sio ya kwetu, tunatoka uwanjani tunapita hivi, wenyewe wakasema jamani, tuache masihara. Yaani wamejikusanya dini yao, yaani dini kubwa Tanzania. Wakasema sikiliza, tusiseme masihara, hawa wenzetu wana Mungu. Swala la Mungu kuonekana, lazima sisi tutoke tukaonyeshe uweza wa Mungu tuliye naye.